Welcome to Brainwash Show. Yes. With me, Shaggywonder. Now, this is the only show I brainwash myself for you. Now, today I have a special list. This list of mine, it contains like four things. And then when I'm done with these four things, nitaanza kitu imeleta hapa kwa Brainwash Show. Now, this list of mine is about men you should not marry. Kama uelewi kizungu ni wanaume usioe. Now, number one on my list, I am men you should not marry. Don't marry hawa wanaume kukupeleka out every time. Babe, Kisumu, twende. Naivasha, twende. 001, here we come. Mombasa majini. Don't marry those men. Huyo mwanaume anakupeleka out ndio usahau kwake. Number two on my list ya men you should not marry. Au mwanaume kila asubuhi anakuuliza, "Babe, how was your night? Good morning." Huyu anataka kitu mbaya kufanyikie ndiye alete mwingine. Number three on my list ya men you should not marry. Wanaume wa kuamka kila daily, day and night, asubuhi, jioni, saa 10, saa 7. Anashinda akikwambia, "Oh babe, I love you. Oh babe, you are the only one. Oh babe, I love you." Huyo ako na short memory. Anashinda akijikumbusha "babe, I love you." Kuna siku atasahau. Number four on my list. Now, of course. This list, it's mine. I can start from the top. I'm the owner of this list. Now, number one on my list ya men you should not marry. Kunakuwa na hawa wanaume wako na pesa. Don't marry those men. You'll be there kwa nyumba living in fear. Ile siku pesa zitaisha, tutaishi aje? Marry mwanaume hana pesa, akilala nje unajua huyo ameshikwa ama ni curfew. Unajua mwanaume ako na pesa akilala nje, unajua huyo analalisha pesa zake. Number three on my list ya men you should not marry. Sio hawa wanaume wanakuwa na six pack. Unajua ndio maintain your six pack daily. Lazima ushinde tu hapa. Daily tu iko iko. Bado bado. Oh, wanaume wako na kitambi. Men who have big stomach, they are the most faithful men. Unajua kuna kitu inaguzana hapa na tumbo ni tumbo tumbo tu. Number 3, 2, number 4. Sini yangu, I can start. Now, number one on my list, usioe hao wanaume wanakuanga na mandevu. Eh? Alafu huku wamenyoa, sijasema Joe, look alike wa Joe, usioe hao wanaume. Hao wanaume wanakupeleka klabu, mmeingia hivi unasikia wanaambia, "Guys, itisheni. Mzinga hii pande, mzinga hii pande," zinakupiga, zinakaa kukuja, kukuja, kukuja. Alafu after hapo unasikia, "Guys, we can changa and pay the bill."